Wapi? We Kevi! Kevi! We Kevi!
Kwanza.
Kwa mimi napiga kelele muda wote wewe usikii? Eh?
Ah. Kwanza huyo.
Ah, unapikia ndani? Unapikia ndani?
Ah.
Kemba unapikia ndani?
Hamna mzee, si unajua nipo mwenyewe huku nje hamna mtu.
Kwa ndio upikie ndani yule nani nyani?
Ah, sijajua kama ni yupo yule dada. Sijajua kabisa. Na shikamoo mzee.
Mimi shikamoo sitaki, kwanza umekosea.
Ah, tusameane mzee wangu.
Hakuna swala la kusameheana. Hii inatakiwa faini.
Nalitoa nje, mtalitoa nje.
Hii inatakiwa faini. Hii faini kwa sababu nikisema niende serikali za mtaa mnafungwa wote humu ndani. Wote.
Ah, tusameane mzee wangu.
Faini. Msamaha hamna. Msamaha unafanya watu wawe wanyonge. Msamaha unafanya watu wafanye makosa kwa makusudi kwa sababu ya neno samahani. Samahani ni neno limekaa kinafiki sana, neno la kipumbavu sana hiyo. Hapa ni faini na faini yake ni 70,000.
Ah, mzee wangu. Na nalitoa kwa nje. Yaani nimeweka kwa
Faini yake 70,000. La sivyo mimi naenda manispaa, naenda kuelekeza uchafuzi wa mazingira. Unajua moto ukiwa unawashwa unafanya watu wakose oksijeni.
mzee nilitoe nje.
Usitoe ukaribu ushahidi.
Eh?
Usitoe karibu ushahidi.
Ah, sasa mzee wangu ukiongea hivyo unakuwa unanikandamiza mimi kijana.
Mimi hapa nimekuja na langu. Na sijaja kumkandamiza mtu yoyote, nimekuja na langu na langu lazima lisikilizwe.
Niambie mzee.
Bwana wewe hapa una mwaka mmoja na miezi 6 na umelipa tena miezi 8. Sawa sawa? Kwa unategemea ukae mwaka mmoja na miaka miwili na miezi mingapi? Miwili, si ndio?
Ya kabisa mzee wangu, ya.
Sawa. Lakini taratibu za nyumba zangu inajulikana muda wa kupanga, wa kuondoka ni mimi nitakavyoamua. Sio kodi, sio nini. Mimi nitakavyoamua unahama. Kwa sababu mimi ndio mwenye nyumba. Tunabishana katika hilo?
Ah, kwa katika hilo hapo mimi mzee.
Yaani mpaka unanifikiria. Mimi ndo naboa uwepo ama usiwepo?
Ah, buda sio kwamba nafikiria, yaani kwamba mtu unamtoa tu ghafla ghafla
Hey. Sio ghafla. Kwani umesikia? Wewe hapa uko kama vitani. Yaani kama mwanajeshi uko vitani. Nikisema hama unahama kwa sababu hapa sio kwa babako. Au unafikiri babako kachangia tofali hapa?
hapa.
Sasa kumbe mimi sina udugu bwana kwenye familia yenu. Kipindi mimi najenga babako yuko bize ba. Kwa hiyo mtu akiwa anakula mafao yake usikae kwa jicho la chuki. Mimi ndo naamua niishije. Bwana mdogo, nakumbuka ulivyopanga hapa matumizi hapa nilikuelekeza
Ah, of course.
kwamba sitaki watu wageni wasizidi 4 na wasizidi kukaa ndani ya siku 5. Si ndio? Nashukuru hatujawahi kukwazana, unaenda vizuri, wageni siwaoni. Shughuli we baba una jambo ambalo unalipenda. Kitu unachonikwaza, umebadilisha matumizi ya chumba chako na sebule yako.
Vipi?
Ehe.
Yaani kuibadilisha kuwaje?
Umebadilisha matumizi. Mara ya kwanza wakati ulivyopanga hapa ulisema wewe ni mtu uko na mke, mpo wawili.
Ah,
Nami nikakubali kwa sababu mpo wawili. Nini? Kwa kuwa watu mnashindwa kuchukua hizo takataka zenu mkatia kwenye mfuko, mnaenda ili
Ah, tunatia hapa, sina mwaga maji. Taka zinabaki, taka zina kwenye mfuko, taka zinabaki chini.
kwa mnamwaga maji. Hizo taka mnaenda kuweka wapi?
Eh.
Tu ndani wachafu jamani.
pale si kuna kitobo anamwaga tu maji uchafu.
Kwa kumbe mmetoboa pale. Pale kesi nyingine, kesi nyingine, kesi nyingine, kesi nyingine.
Ah, si kwa ajili ya maji machafu.
130,000.
Ah, sasa mzee.
70,000 kwa sababu unawasha moto ndani, sijakwambia upikie ndani, hiyo ni 70,000. Na kutoboa pale wakati niliweka karo la maji machafu, 130,000.
Ah, lakini pale pametoboka muda.
Hiyo 200,000 mtailipa.
Ah, mzee wangu.
200,000 mtailipa hiyo, na mimi alijaleta hilo.
Ah.
Bwana mdogo, umebadilisha matumizi ya chumba chako na sebule.
Hayo matumizi umeyabadilisha. Nilivyokupangisha ulisema uko wewe na mkeo. Ndugu akija ni mara moja na hawatakaa kuzidi siku 4, nikasema sawa, tukakubaliana hivyo. Lakini sasa hivi naona umefungua banda la maonyesho,
Banda la maonyesho.
banda la mpira. Wewe sasa hivi TFF wamekuajiri.
Yaani mzee bado unanichanganya. Yaani unavyoniambia mimi nimefungua banda la mpira unakopo.
Kwa nini unaonyesha mpira kwako?
Mimi sionyeshi mpira mzee.
Unaonyesha mpira
Mimi sionyeshi mpira wowote. Sasa banda liko wapi mzee wangu?
ila watu wanaangalia mpira sebuleni kwako.
Banda liko wapi? Sasa mzee wangu kwani mimi nina TV ndani. Watu wanahitaji kuja kuangalia mpira. Niwazuie? Yaani niwaambiaje? Msingie ndani.
Wafuate masharti, vigezo na masharti kuzingatiwa.
Hamna bwana. Hamna, mimi sina roho mbaya bwana mzee wangu.
Hiyo sio mbaya, hiyo unakiuka miiko na taratibu na unatakiwa usimamie haki za nyumba hii. Ujue hapo unavunja haki za nyumba hii.
Sasa mzee wangu, vitu vingine ni ubinadamu. Sawa. Mimi kumfukuza mtu siwezi.
Sasa usifanye binadamu, fanya kwako. Hapa sio kwako, hapa umepanga.
Wamekuja kuangalia mpira mzee wangu, wameangalia mpira umeisha, wameondoka. Hakuna kitu chochote ambacho wameondoka nacho. Hakuna.
Kibaya ulichokifanya kukubali watu waangalie mpira wakati mimi nafanya biashara ya kuonyesha mpira.
Mimi siwezi kumfukuza mtu.
Wewe huoni kama unaniharibia mimi biashara?
Mzee mkorofi sana wewe.
Huoni kama unaniharibia mimi biashara?
Yaani ujue mzee mkorofi sana, yaani mkorofi sana. Kwa sababu gani ujue? Wewe kama unaonyesha pale banda la mpira, wateja wanaingia mole wanajaa fulu.
Sio fulu, watu wanakuja huku kuangalia mpira. Wewe kwa nini unaruhusu wewe una kibali? Una kibali?
Sasa hii mimi sina kibali.
Kwa nini unaruhusu watu waangalie mpira?
Sasa anaangaliaje mpira wakasema banda la mpira?
Au unafanya biashara tofauti za haramu?
Mzee bwana, ujue mimi mzee wangu, sikiza nikwambie mzee.
Nimeanza kukupata.
Yaani ujue kiukweli unachokiongea unakuwa kama tunachanganyana.
Wewe unafanya biashara za haramu.
Yaani mimi nifanye biashara haramu tena.
Unafanya biashara za haramu.
Biashara haramu ipi?
Wewe kama uuzi meno ya tembo, unauza bangi. Bangi mirungi. Na kushtaki. Hiyo nakushtaki.
Mzee, nisikize nikwambie.
Hiyo nakushtaki.
Nisikize nikwambie.
Nakusikiliza.
Tusikosane.
Wewe huwezi kukosana na mimi.
Mimi sionyeshi mpira humu ndani.
Unaonyesha kwa nini watu wanaangalia mpira wakati mimi nina banda la mpira.
Mimi kuzuia mtu mimi siwezi.
Unaama.
Na ama vipi sasa mzee wangu?
Unaama.
Ndio naama kwa staili kama hii?
Kwani kwako?
Hapa sio kwangu, nimepanga.
Unaama. Mimi ndo mwenye nyumba nimeamua. Nimesema hapa unajua tarehe ya kuingilia tu ya kutokea naijua mimi. Ukinikwaza kama hivi unaama.
Sasa mzee mkorofi sana kiamu.
Sawa, ama acha nyumba yangu.
Sasa labda nikwambie kitu kimoja mzee wangu, sawa? Mimi bwana, ili swala siwezi kuhama.
Utaama.
Yaani kivyovyote siwezi kuhama.
Utaama.
Yaani haki ya Mungu nakwambia siwezi kuhama. Na faini yoyote mimi sitoi.
Umesikia dogo?
Kwa sababu mzee umekuja umekaa nyumbani kwako, si mkeo kakuchanganya akili, umeona sasa hapa ni muda wa kwenda kugombana na mpangaji wangu.
Sawa.
Na mpangaji wangu nani? Umeniona mimi kwa kuwa mimi mdogo, labda unanionea mzee wangu.
Mimi na
Sio kwamba babangu ana nyumba, nyumba anayo.
ya baba yako hiyo.
Nisikilize mzee.
Hiyo ya baba yako. Mimi sijaanza kupigia mahesabu mali zangu. Unamjua mzee yangu?
Tunagombana bwana kwa vitu vya ajabu kweli mzee wangu. Wewe mtu mzima, kwani unakaa unagombana na vijana kwa vitu vya kipumbavu?
Afadhali. Sawa.
Nini sasa mzee wangu?
Nashukuru umeniita mpumbavu, hilo la kwanza. Umenifanyia shambulio la aibu, umeniita mpumbavu. Umeona bwana? Alafu umeniambia mimi mtu mzima. Umenipa miaka ambayo sina. Sawa. Sasa mimi nitakachokifanya, mimi nitaenda polisi. Sawa, kwa sababu mimi mwenyewe napenda kutumia sheria.
Sasa polisi unaenda kufanya nini?
Nafuata sheria na haki.
Sheria na haki, mimi nimekufanya nini?
Umeniambia mimi mpumbavu, hilo la kwanza. La pili umeniambia mimi mtu mzima.
Mzee wangu, hiyo hapo ni mistake mtu.
La tatu, mimi naenda tu kwa ajili ya kuelekeza polisi na usalama wangu wa nyumba yangu kwamba kuna mpangaji ninaye, nina wasiwasi naye, biashara anazofanya, anauza pombe za kupima, anauza mirungi, anauza na bange.
Mimi nauza pombe za kunywa.
Hilo ndio nitakaloenda kusema mimi. Sasa
Yaani mimi tena nauza hivyo vitu.
sasa wauni ndio wanakuja hapo, mbona waje watu wengine? Basi wewe dogo, mimi sidhani kama siku tatu unatoboa hapo kwamba utahama tu. Swala kwamba lazima uhame. Mimi siwezi kukaa na mtu ambaye wewe unajua kabisa mimi biashara yangu naonyesha mpira. Wewe unaenda kuruhusu wauni waje wakae hapo waangalie mpira. Wakati wangekuja bandani wangelipa 500 500, hapa wanakaa bure.
Kwa nini sikushtaki? Uona hapa ndo mmetoboa. 200,000 unalipa. Kwanza hii ndo tutaanza kuwaleta watu wa manispaa hapa. Watu wa manispaa ndo wataanza kuja hapa. Ila 200,000 utalipa. Dogo. 200,000 utalipa. Hem, ni 1,000 hapo nipande bajaji. 200,000 utalipa. 1,000.
Mimi sina hela.
Ah, basi. Basi hiyo siku tatu nyingi. Wewe unaondoka leo. Leo unaondoka.
Kwa mwanangu, harakati ndio hivyo. Yaani sielewi kabisa ndugu yako.
Aisee.
Yaani majanga yananiandama. Alafu sasa mwanzo haikuwa hivi, lakini sasa hivi mambo yamekuwa magumu sana. Yaani huwezi amini, kwa sababu kulikuwa kuna changamoto fulani hivi maskani hivi kijijini. Yaani nalisolve tu tatizo hili, nakuja kutokeza na matatizo mengine kama haya.
Kwani wewe Musa, ile pikipiki ile ilikuwa so yako wewe? Wewe ulikuwa na pikipiki wewe ndugu yangu ile. Unakimbiza pale.
Nilikuwa na pikipiki, lakini ile pikipiki imeharibika. Tatizo la ile yenye ile pikipiki, bora ununue pikipiki mpya. Kwa hiyo kwa sababu injini yote imekufa, tairi ya mbele na ya nyuma, sijui nini ile chassis sisi tunaita sio nini ile, yote imenaniwa, imeharibika.
Bwana. Oh.
Kwa hiyo yani ni kama yani pikipiki nzima imekufa, yani pale nikienda tu kupima scraper.
Ah.
Sasa nakuja kuangalia kitu kingine kinachonichanganya sasa hizi, kodi yangu pale imeisha. Sawa, alafu nilishaomba nikapewa mwezi huu kwa sababu mimi pale nimekaa sana. Kwa hiyo sasa hata baba mwenye nyumba ananiamini, kwa hiyo na sijawahi kuwa hivi.
Ah, na ba mjengo.
Ndio maana nilipomwambia bwana sielewi, ikabidi nipatie mwezi mmoja, na huo mwezi mmoja wenyewe ushaisha.
Aise. Ah.
Lakini hiyo kodi sijaipata.
Hujaipata.
Sasa hapa nikiweza kupata kama 200,000, nikiweza kupata laki hizi, kuna baadhi ya vitu nikiweza kufix.
Ah, kwa hiyo ulivyoenda wewe usisema ulienda hivi nyumbani kule. Sasa kule wewe Musa kule si uliniambia una shamba sijui na nini au ilikuwaje?
Sasa ikitokea changamoto afu ukawa unauzauza vitu inakuwa sio, kwa sababu kama inatokea changamoto kama hiyo unauza, yaani hata sio bi mkubwa, hata mimi mwenyewe tu unaona, kwa sababu kama inatokea changamoto unauza kitu, ikitokea tena changamoto nyingine unauza nini?
Au bi mkubwa naye ataona jau eh.
Sasa kwa hiyo unatakiwa mtu unakuwa una roho, unatakiwa uwe na roho ngumu.
Ah, kweli kweli kweli. Ah.
Ndugu jamaa na marafiki wapo kama hivi, ndio maana unakuja unamuelekeza mtu. Mwanangu hapo, kwa hiyo shida yangu mimi ilikuwa 200,000 tu, kwamba kama ungekuwa unaweza kunisaidia basi kuna sehemu ningefika.
Kwa 200,000. Ah. Basa ujue wewe mimi Musa, wewe mimi ndugu yangu.
Ah, je.
Ah. Vipi kaka Mike?
Vipi kaka? Afya kabisa.
Mambo mzima?
Mama.
Karibuni ndugu yangu.
Hivyo bwana, shemeji yako tunafika mtaani kidogo hapo.
Ah, ndo naingia mtaani.
Eh.
Basi mi bwana nipo hapa nje, si unajua nipo hapa napunga upepo na nini. Mimi nimechoka bwana kukaa ndani, joto, umeona bwana.
Ni kweli.
Na si wengine feni zetu bwana zikianza kupuliza kuna muda mwingine kama zinaongeza lile joto.
Kweli kabisa.
Ah, shemeji, karibu bwana. Mi nipo hapa na ndugu yangu. Unamjua?
Ah, namuonaona mtaani.
Ah, ya, huyu bwana anaitwa Musa.
Ah, Musa.
Anko Musa, huyu rafiki yangu sana. Sana. Sasa leo kaja hapa kunitembelea, angalau mimi nashukuru nimepata mgeni. Japokuwa ana changamoto. Ana changamoto bwana. Unajua huko kodi imeisha. Kodi imeisha kabisa pale anapokaa. Yaani mwenye nyumba mwenyewe kampa mwezi huu mmoja, ni mwezi sijui wiki kampa. Ili mradi pale
Bwana, swala la kodi ni swala kubwa sana maana yake, yani hakuna kitu kibaya kama kudaiwa kodi bwana.
Yaani ukidaiwa kodi kichwa kinauma, kichwa kinachonyota. Ndugu yangu. Ndio nilikuwa nimekaa naye hapa tunajadili jadili nini tuone tunafanyaje. Kwa sababu hata hivyo si alikuwa na pikipiki huyu. Alikuwa na pikipiki ndugu yangu. Sasa hiyo pikipiki mwanangu ukiangalia sasa hivi ni scraper. Na ile ndo alikuwa anakimbizia kimbizia kama kazi.
Kapata ajali au?
Sasa sijajua ilikuwa ni ajali. Sasa sijajua ilikuwa ajali au nini. Majanga tu ndugu yangu.
Ah, basi mpe pole sana.
Ah, shukrani bana.
Kiongozi, pole sana bwana.
Haya shida.
Mambo yapo.
Haya jamani, kwa elimu.
Haya.
Basi ngoja tufike nyumbani namba mtu.
Ah, poa ndugu yangu.
Sawa sawa.
Bana, yani umeona uje huyu ni kama mdogo wetu niseme. Yani tumemzidi miaka mingi. Ah, watoto wa 2000 sema si unajua siku hizi watoto wa 2000 wanawahi kuota bodi. Yaani bodi inakuwa kubwa, ila mdogo wangu kabisa, lakini sasa hivi anafungia mtoto ndani na nini na nini. Mimi kaka yake nipo tu hapa.
Bwana. Ah, so mchezo ndugu yangu Musa. Kwa hiyo hapo changamoto ndo ni kama
Ningepata 200,000 ingenisaidia sana.
Si.
Kwa sababu yani kwa vitu vingine nilivyokuwa navyo ndio vikubwa, lakini at least
Jirani.
Aha. Vipi jirani?
Nakuona.
Ah, nipo. Kwema lakini.
Kwema.
Karibu bwana, tupo hapa tunapiga piga story na ndugu yangu.
Naona unapiga piga stori mbili tatu hivi.
Nipo bwana na ndugu yangu hapa.
Hivi jirani, kingamuzi umelipia kweli?
Wapi? Pia wapi? Tangu kiishe mi nipo hapa. Mi watu hujua wanakujaga kuangalia mpira.
Mhm.
Nawaambia kabisa hichi jamani, hiki kinatolewa hela. Basi hata angalau leteni hizo bukubuku. Kikiisha hapa tuongeze, kwa sababu mi sio kama peke yangu naangalia mpira. Alafu mi mpira sipendi kabisa. Kimeisha, kimeisha.
Basi saa hizi jirani hata tulipie mimi na wewe, ila watu wakija tutaanza sasa kudai 200 200 kama banda la video.
Hey, bora iwe hivyo au bwana hapa ikiwa kama mechi kiingilio hapa jelo au buku.
500.
Umeona bwana?
Hilo la maana.
Sijalipia bwana ndugu yangu.
Sasa tufanye mpango wa kulipia na wakija tunadai hela.
Hilo limeisha, hilo limeisha, hilo tutazungumza.
Sawa jirani. Mimi naingia hiyo.
Nipo bwana rafiki yangu huyu kaja hapa kunitembelea.
Haya haya, hamna shida.
Sasa umesikia? Hivi we ujuani na watu wa maskrepa wa vyuma vya kavu, hamna mtu unayemjua?
Mimi sijuani nao, ila nahisi kuna mtu michongo hiyo anaiweza iweza sana, labda nimcheki huyo.
Eti eh?
Eh.
Oh, kwa sababu hata hivyo unavyomuona huyu rafiki yangu huyu bwana alikuwaga bodaboda.
Mhm.
Umeona bwana alivyokuwa bodaboda, sasa sijui kilitokea nini, ananiambia sasa hivi pikipiki yake imekuwa kama scraper.
Kwa nataka kuuza.
Yaani kama ina uwezekano tungepata hata hiyo nanili ile scraper tungeenda kuliuza bwana tupate chochote kitu.
Sasa mkiongea mapema, mimi kuna mtu namjua na michongo hiyo anayo.
Eti
Kwa kama vipi nimcheki, alafu tujue tunafanyaje.
Basi mimi namba yako sinayo. Mimi nitakushtua ili uongee na huyo mtu then unijulishe inakuwaje.
Haina noma.
Sababu unavyomuona hapa huyu unajua anakaribia kufukuzwa. Anakaribia kufukuzwa, usikapanga. Kapanga mitaa ya Cape Town pale. Na mwenye nyumba yake bwana yule naye sema ndio hivyo yeye anavyosema, kaongea naye mwenyewe kampa kama mwezi mmoja sijui wiki.
Hapo wenye nyumba nao wanazinguaga.
We.
Kodi ikikaribia kuisha wanazingua. Hey.
Huyu bwana ana bwana we.
Utafikiri hawajui kukosa. Hey.
Basi ndugu yangu huyu ana changamoto huyu. Hapo alipo unaambiwa akatoka huko mama yake anaumwa, akafika huko ndo kama hivyo kodi anafukuzwa hapa alipo.
No.
Hata kula hajala kwa kaja hapa ndugu yangu kunielezea bwana.
Hey. Sasa umempa nini hata chakula sasa hivi?
Ah, huko hapa kula tutakula bwana. Wewe unajua si mabachela tutasoma.
Au story tu?
Kula tutakula. Hata jirani ukisema uje hapa utoe kitu safi.
Hey.
Ana changamoto bwana. Ah, bwana ana changamoto sana. Ujue swala la kodi lazima liumize kichwa.
Aise, pole sana. Pole sana rafiki yangu, pole. Usijali. Mimi na huyu bwana ni majirani wazuri. Kwa hiyo hilo swala tutalishughulikia, kila kitu kitakaa sawa.
Sana.
Yaani wewe usijali. Hapa limefika. Yaani upo mikono salama.
Bwana.
Ngoja nimtafute huyo wa kuuza tuuze hicho kitu.
Ndio scraper hiyo angalau tunaweza tukapata chochote kitu.
Tupate pate hata haina shida, usijali. Sasa hata tulipie kingamuzi, kumbe kuna mtu ana shida bwana.
Bwana ndio hivyo bwana, unajua tena ndugu yangu.
Haya bwana, mimi nipo kati hapo. Ngoja nimcheki huyo mtu nitakustua.
Ah, poa. Poa poa. Jirani huyo. Ah, dada mpambanaji bwana. Huyu yupo mwenyewe. Anaishi mwenyewe, ajitegemea, basi naye ajikutaga anapenda mpira, yupo hapa anakuja kuja. Kwa hiyo umeona sasa ndugu yangu Musa, hiyo changamoto yako.
umesikia kaka? Ngoja ninge kwanza hiyo.
Eh? Ah, nitaka tujadili hapa namna ya kuisolve hiyo.
Umesikia sasa? Pumzika.
Eh?
Mimi nitafix tu mwenyewe, tulia.
Eti eh?
Usizungumzie tena hiyo issue.
Ah. Wapo
Usizungumzie tena hiyo swala.
Ah. Ila tungefix.
Yote.
Ah, nimekuelewa. Nimekuelewa ndugu yangu. Basi sawa. Kamaindi eh?